Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa ba'd. Ima ndugu zangu Waislamu kwa ujumla, leo ni siku ya Jumatatu tarehe 12 mwezi wa tatu mwaka 570, ni mwaka aliozaliwa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalal aliamua kuiteremsha sura kubwa kwa kuja kuzungumzia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo sura hii inatokana na bwana mkubwa anaitwa jina lake Abraha. Alitoka katika nchi ya Sham kujielekeza katika mji wa Balad kwenda kuweza kuivunja Alkaaba. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, je, unakumbuka msafara wa tembo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, tuliweza kujalia vitimbi vyao kuharibika. Wa arsala alaihim tayran ababil, Mwenyezi Mungu akaamua kuzishusha ndege makundi kwa makundi. Tarmi him bihijaratin min sijil, ndege hao wakija na mawe matatu. Faja'alahum ka'asfi ma'kul, wakawa ni mfano wa majani yaliyokwisha kutafunwa. Huyo ni Abraha, na Abraha aliweza kupatikana katika mji wa Sham, ambaye alikuwa ni Mwafrika, anakuja katika mji wa Maka kwenda kuivunja Alkaaba, lakini kwa kuwa Makuraish walikuwa hawana nguvu yoyote, ilibidi waweze kukimbia huyo mji. Walipoweza kukimbia, wakaikaa nyuma ya mlima, wakamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamua kuweza kuteremsha sura hiyo, na Abraha akaweza kuangamia. Na huyu mwaka ni mwaka aliyokufa baba yake Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, ambaye baba yake anaitwa jina lake Abdullah ima Abdallah, ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yu ndani ya mimba ya mama yake mzazi ambaye anaitwa jina lake Amina binti Wahab. Kumbe ndugu yangu Muislam, hayo ni maisha ya Mtume bil ikhtisar, bimaana ni kwa ufupi Mtume sallallahu alaihi wasallam kapitia katika machungu kiasi gani. Kazaliwa baba yake hajamuona, na pia ameitwa aliyakuwa ni yatima. Alam yajidika yatiman faawa, tulikukuta wewe ni yatima tukaweza kukulea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kipindi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alitolewa katika mji wao, mji wa Maka, akaelekezwa katika mji unaitwa katika mji wa Taif, ambao kunapatikana kabila la Banu Saadi. Ndipo palipotoka mwanamke anaitwa jina lake Halima. Halima akiwa ni mwenye kuja pamoja na mume wake, wanampanda farasi. Allahu Akbar! Farasi huyu alikuwa anaendesha, hakimbii mwendo wa kutosha. Ndiyo kipindi hicho misafara yote ikaweza kuwapata watoto wa kitajiri, lakini Halima alipoingia akakutana na mtoto wa kimaskini, mtoto ambaye ni yatima, akamuuliza masmuka, jina lako nani? Akaambia ismi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, jina langu ni Muhammadi na baba yangu tayari ameshaweza kufa. Ndugu yangu Muislamu, huyo ni Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ndipo Halima akaamua kuweza kumchukua mtoto huyo na akakwenda kumlea katika kabila la Banu Saadi. Na wakati Halima akiwa ni mwenye kwenda na Mtume, Halima chuchu zake zilikuwa hazina maziwa, lakini Mtume kuweza kusegamia kifua chake ikawa ni sababu ya Halima chuchu kuweza kupata maziwa. Na Halima farasi wake alikuwa anaendesha, Mtume kumpanda yule farasi, akaanza kukimbia mwendo wa kasi kabisa mpaka alipofika katika mji wa Taifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia katika nyumba ya Halima, ng'ombe zake chuchu zilikuwa hazina maziwa, zikawa zinatoa maziwa mpaka kijiji kizima kinakuja kununua maziwa kwa Bi Halima. Baraka ziliongezeka, watoto wa Halima walikuwa wakinyonya mpaka wanashiba kwa sababu ya baraka ya Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Ikiwa sisi wote hapa duniani tunajidai tunampenda Mwenyezi Mungu, basi tumpende Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa tutampenda, na Allah pia anatuahidi ataweza kutupenda. Kumbe ndiye Bi Halima akamlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka siku moja Mtume akiwa anacheza na watoto wenzie, malaika Jibril na Mikail wanakuja wanamlaza Mtume chini na kukipasua kifua chake. Baada ya kukipasua, ndiye Allah subhanahu wa ta'ala akasema, Alam nashrah laka sadrak wa wadana anka wizrak alladhi anqadha dhaharak wa rafa'na laka dhikrak. Wakatoa moyo wake wakauosha kwa maji ya Zamzam, wakajaza ndani hikma pamoja na imani, na Allah akaliinua jina la Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Allah anatuambia tunapomtaja Mtume, inna Allaha malaikata yusalluna ala nabi, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wote wanamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sallu alayhi wasallimu taslima, msalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam salatul ibrahimia. Allahumma salli ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidul majid. Allahumma barik ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka hamidul majid. Baada ya hapo wale watoto wanakwenda kwa Halima, ya Ummi Halima, e mama yetu Halima, ndugu yetu, wamempasua kifua chake na wameweza kumwondoa vitu katika kifua chake. Halima akatetemeka, ndugu zangu, akajiuliza ni wakina nani hao? Akakwenda kukifunua kifua cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akakutana kifua aliyakuwa kipo salama, hakina matatizo. Halima akaamua kumchukua Mtume. Baada ya hilo tukio, akaamua kumrudisha kwa mama yake. Allahu akbar! Mtume kipindi hicho alikuwa yuko na miaka 4. Alivyorudi kwa mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama yake anaandaa safari ya kuweza kutoka katika mji wa Makka kwenda katika mji wa Madina kwenda kulizuru kaburi la baba yake Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Walipokwenda huko, walipofika katika mji unaitwa Abawai, wakiwa pamoja na mzee wetu anaitwa jina lake Abdul Muttalib, wakiwa na Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam pamoja na Bi Amina, ndipo Amina hali yake ikaanza kubadilika. Hali yake ilipobadilika, ndugu zangu Waislamu, Amina akawa ni mwenye kuweza kuzidiwa hapo Abawai. Amina naye pia akafa, wakaweza kumzika katika mji wa Abawai. Abawai ni baina ya Maka na Madina, na kipindi hicho Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko na miaka 6, riwaya nyingine inasema miaka 7 ndiyo mama yake mzazi ameweza kufa. Bimaana Mtume aliishi kwa mama yake miaka 2, ndo kaikaa na mama yake mzazi, lakini alipofikisha miaka 7 mama pia akafa, ikambidi Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam aweze kulelewa na babu yake. Huyu babu yake jina lake anaitwa ni nani, na kwa nini babu yake aweze kumlea, ana wadhifa gani kwa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam? Insha Allah wa insha Rahman, tutakuja kumweleza siku ya kesho babu yake ni nani na ana wadhifa gani na kwa nini babu yake ndio aliamua mlee wakati ana wababa zake wadogo na wamama zake wadogo. Insha Allahu wa insha Rahman.